Between good possession and nothing possession.
Naam, John Paul, kauli hiyo nzito, kauli ya Stewart Hall anasema kwamba mabingwa hawa wa ligi mara kama 13 watafanya vizuri msimu huu, na anasema wamesajili vijana ambao wana ari ya kufanya vizuri kuhakikisha kwamba wamepeperusha bendera ya AFC Leopards msimu huu. Sijui kauli yako ni ipi? Hii timu kwanza, ni kwa nini wakasuasua katika ligi ya humu nchini msimu jana?
Kwa kweli mkufunzi Stewart Hall mwanzo naweza sema kwamba ni mkufunzi mwenye haiba, ni mkufunzi ambaye amefunza timu ambazo zimejulikana katika bara hili la Afrika ikiwemo Azam, akashinda dimba la CECAFA. Lakini cha mno tunafaa kuangalia hapa ni kwamba licha ya kwamba mchezaji Stewart Hall kama mkufunzi anasema kwamba wamesajili wachezaji wazuri, lakini ukiangalia kile kikosi cha Ingwe hadi kufikia sasa mimi siridhiki na hicho kikosi, maanake ukiangalia wale wachezaji ambao wamesajiliwa pale ni wachezaji ambao walikuwepo tu, akina Ian Otieno amerejea kutoka Posta Rangers, vile vile mchezaji yule Fiaminho sasa hivi atakuwa anaanza kucheza kwenye ligi kuu.
Naam.
Lakini mimi ukiniuliza leo hii kwamba iwapo AFC Leopards watatoa upinzani mkali kwenye ligi kuu KPL msimu ujao, nitasema la, manake nina dukuduku na kile kikosi ambacho sasa hivi klabu ya AFC Leopards wanayo ukilinganisha na vilabu vingine. Mfano tu klabu ya Gor Mahia kwa mfano, mabingwa wale mara 15. Ukiangalia klabu ya Gor Mahia utakubaliana nami kwamba ndio klabu ambayo kama ni kusajili wachezaji, wamesajili wachezaji wakijua ni nini ambacho wanatarajia msimu huu, wachezaji 13, na ukiangalia wachezaji hao 13 ni wachezaji mahiri akina Jean Baptiste Mugiraneza, wapo mchezaji bora mwaka 2016, nazungumzia Mugambi. So kwangu mimi binafsi nahisi kwamba AFC Leopards wale wachezaji japo na kwamba wamesajili, lakini hawajasajili wale wachezaji ambao wanaweza kuleta upinzani kwenye ligi kuu.
Ukiangalia ligi hii ya humu nchini, je, kumekuwa na usajili, huyu ameenda hapa, huyu akasajiliwa hapa, huyu akagoa kutoka hapa. Ni timu gani ambayo kidogo imeboresha ngome yake barabara na pengine umewapigia upatu kutamba msimu huu?
Ndio maanake nilikuwa Naam. Ndio maanake nilikuwa nakuambia kwamba klabu ya Gor Mahia ukiangalia jinsi walivyojipanga, licha ya kwamba waliweza kupoteza ligi msimu jana, lakini ukiangalia jinsi klabu ya Gor Mahia imejipanga kwa sasa hivi, licha ya kwamba wamepoteza mechi tatu za kirafiki, lakini nahisi kwamba kwa kujipanga kwao kutadirika katika ligi kuu KPL.
Kirafiki? Naam. Ni Gor Mahia peke yake?
Maanake naam, maanake
Ni Gor Mahia peke yake?
nahisi pakubwa ni Gor Mahia, maanake ukiangalia klabu kama Tusker FC sijaona nyuso ambazo zinaweza tetemesha kwenye ligi kuu KPL, lakini ukiangalia Gor Mahia, kiungo cha kati, mashambulizi, ni klabu ambayo kidogo itakuwa inatoa mshawasha, japo na kwamba vilabu vingine vimesajili, lakini kuna kusajili wachezaji bora na kusajili bora wachezaji.
Mpakubwa Gor Mahia. Mgeni naam. Bora wachezaji. Kauli nzuri na kauli nzito. Tusker wakatoka suluhu bin suluhu katika uga wa nyumbani wa Kasarani dhidi ya Port Louis ya Mauritius katika dimba ile ya klabu bingwa barani ni CAF ili, na Ulinzi Stars wakalazwa bao 1-0 na Al Hilal Benghazi ya Libya katika dimba ile ya Mabara. Sijui hisia zako ni zipi?
Naweza sema kwamba mwanzo ni pigo kwa klabu kama kwa vilabu vyote viwili.
Naam.
Nazungumzia klabu ya Ulinzi Stars, waliweza kupoteza mechi ya mkondo wa kwanza goli 1-0 dhidi ya El Benghazi, na vile vile klabu ya Tusker FC wakatoka sare ya goli 1-1 na St Louis nyumbani. Kwa hiyo nahisi kwamba mabadiliko labda ambayo yaliweza kufanywa kwenye klabu ya Tusker FC yaliweza kuchangia kwenye matokeo duni, lakini nahisi kwamba japo na kwamba mkufunzi Nziba anasema kwamba wana uwezo wa kubadilisha matokeo ugenini, lakini sioni kama hilo laweza tendeka katika mechi kama hizi za CAF. Manake ukiangalia klabu ya Tusker FC walipoteza nafasi nyingi za kuweza kufunga wale St Louis hapa nyumbani, na iwapo wanaenda ugenini basi itakuwa vigumu sana kuhimili ile joto ambayo na mashabiki wa ugenini.
Bila shaka ni kauli ambayo tunaendelea nayo John Paul, maanake hizi habari hizi za matokeo duni ya vilabu vya humu nchini ni matokeo ama ni habari ambazo zitaendelea sana, maanake kuna mchuano ule wa marudiano, mchuano wa mkondo wa pili. Kwa hivyo pia kuna wengi watasema kwamba ligi ya humu nchini bado haijang'oa nanga, kwa hivyo kidogo.